Usiku wa Juni 28 mwaka 1997 unasalia kuwa kumbukumbu ya kipekee kwa wapenzi wa masumbwi duniani kote. Katika usiku huo, watupa makonde hodari katika kipindi hicho, Mike Iron Tyson na Evander Holyfield walipanda katika ukumbi wa MGM Grand Garden Arena huko Las Vegas, Nevada, Marekani kwa lengo moja tu la kuchapana makonde. Hili ndilo pengine pambano lililoacha gumzo zaidi kwa yale yaliyojitokeza, na kwa wahafidhina katika masumbwi wanaamini kuwa pambano hili ndilo lililohitimisha ubora wa masumbwi duniani kote. Halikuwa pambano la kwanza kuwakutanisha miamba hii miwili ya masumbwi, kwani mnamo mwaka 1996 walikutana kwa mara ya kwanza ambapo Mike Iron Tyson ama Chuma alikumbana na kichapo kutoka kwa Evander Holyfield, the real deal. Sasa ya Mungu mengi bwana, miaka 23 baadaye miamba hii inakutana tena, na kwa mara hii mambo hayatakuwa kama ilivyokuwa zamani kutokana na umri wao wote wawili kuwatupa mikono. Tyson alistaafu masumbwi mwaka 2005 huku Evander akistaafu miaka 6 baadaye, yani mwaka 2011. Wote wamedhamiria kukutana kwenye ulingo kupigana pambano lililopewa jina la Tyson versus Evander 3. Ingawa pambano hili ni la hisani, lakini bado Mike Tyson anaonekana kulipania sana na analitazamia kama pambano la kurejesha heshima na kisasi kwa Evander Holyfield. Daily News Digital inaangazia mambo muhimu ya kusisimua yanayoendelea kuishi katika mioyo ya wapenda masumbwi duniani kote pindi yanapotajwa majina ya Tyson na Evander. Endelea kupakua app ya TSN ili uweze kusoma magazeti yako pendwa mtandaoni kwa bei nafuu zaidi, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram, na kama haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tu tunapoziweka. Jambo la kwanza na kubwa, pambano lao lilipewa jina la The Sound and the Fury. Hii ni kutokana na kelele za Mike Tyson kuelekea pambano hilo baada ya kupoteza pambano la mwaka 1996. Kwa Evander yeye alipewa jina la The Fury kwa kuwa jamaa alionekana kuwa na hasira na hamu ya kumtandika tu Tyson, na hapo ndipo ikazaliwa The Sound and the Fury. Jambo la pili, hili pambano liliahirishwa na kupangwa siku nyingine baada ya Mike Tyson kutangaza kuwa eti aliumia jicho lake la kulia akiwa mazoezini. Watu wakaanza kunong'ona kuwa jamaa anaogopa kupokea kichapo. Ilikuwa lifanyike Mei 3 mwaka 1997, lakini likaja kufanyika baadaye Juni 28 mwaka huo huo. Tukio la mwisho na kubwa ni lile la Tyson kumng'ata sikio Evander. Tukio hili linatajwa kuwa moja ya tukio kubwa la mwaka na mtandao wa Ring Magazine mwaka 1997, huku Evander akishonwa zaidi ya nyuzi 8 kwenye sikio lake la kulia. Hata hivyo, hilo ndio lilikuwa pambano la mwisho kupromotiwa na Don King, promota maarufu kipindi hicho, na pambano hilo lilitajwa kuingiza mapato makubwa kipindi hicho cha mwaka 1997. Hakika litakuwa pambano la aina yake, ingawa wanatumia majina yao kuchangia fedha kwenye vita dhidi ya korona, lakini bado msisimko uko pale pale. Lakini swali kubwa ni je, nini kitajiri? Swala hapa ni kusubiri na kuona nani ataibuka mbabe kati ya Evander ama Mike Iron Tyson. Hii ni Daily News Digital, naitwa Tagato James Tagato.